Mmoja kati ya waimbaji ambao nawafuatilia sana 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 tu ni Komando wa Yesu, na leo niko naye hapa ndani ya Gospel on Air. Tunatamani tuzungumze mambo mawili matatu hapa. Nikukaribishe sana, karibu mtumishi wa Mungu, karibu sana, jisikie uko nyumbani, umependeza, Mungu ni mwema.
Asante sana, asante sana. Amen, amen. I say Mungu ni mwema. Yes.
Na labda uniambie tu mawili matatu, ambaye amekuandaa leo hivi ni nani?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe kwa ukaamka ukasema hapa ngoja nivae hivi napendeza, na umependeza kweli.
Yes. Yeah, ni kweli. Asante sana.
Labda ni wewe una designer kidogo ndani yako au ni basi tu umeamua?
Na hiyo idea. Yes.
Una hiyo idea eh?
Yes, kwa sababu unapofanya kitu kwamba unavaa alafu baadaye unaambiwa na watu kwamba bwana umependeza, basi lazima ujikubali kwamba na hicho na hako ka idea.
Mm. Safi sana.
Yes.
Unafahamika sana kwa jina la Komando wa Yesu.
Ndio, ndio.
Hadi kwenye hii hapa jamani, hii albamu yake pia ameandika Komando wa Yesu. Hii ni albamu yake mpya kabisa. Albamu inakwenda kwa jina la Moyo. Imeandikwa Komando wa Yesu. Ina nyimbo 6 nyingi tu na ni nzuri sana, na utabarikiwa sana mtazamaji, na ziko YouTube na sehemu nyingine mbalimbali.
Yes.
Lakini hebu tuambie maana ya hili jina, maana mpaka hapa umeandika ndugu yangu. Hebu tuambie jina lako halisi ni lipi na ambalo unalitumia imekuwaje mpaka unalitumia?
Oh, kwanza kabisa nashukuru kwa hilo swali, maana si wewe tu, watu wengi wanajiuliza kwamba kwa nini anaitwa Komando wa Yesu. Kuna ambao wanakejeli, wanasema mbona kadogodogo tu.
Ndio.
Sasa komando, lakini mwisho wa siku ni kwamba si kwamba mimi nilijiita komando. Hapana, niliitwa komando. Na hilo jina mwisho wa siku unajua nilijaribu kulikataa, lakini mwisho wa siku ndo kama hivyo limeshatembea, na kuanzia sasa ni kwamba mimi ni komando wa Yesu. Tena sio komando tu, komando kweli. Amen. Kwa hiyo nina maana kusema hivyo ni kwamba kati ya nyimbo zangu kipindi hicho naimba imba, nikiona vijana wangu tunaitwa makomando wa Yesu, na tunaitwa makomando wa Yesu kupitia wimbo.
Sawa sawa.
Kuna wimbo ambao ulikuwa unaitwa Mimi ni Komando wa Yesu. Kwa wale wa Mito ya Baraka wanakumbuka huo wimbo, wale kwa mzee Mwakibolwa pale.
Ndio.
Kwa wimbo ulikuwa unaitwa Komando wa Yesu. Mimi ni komando, mimi ni komando, komando wa Baba. Sasa huo wimbo ukapendwa, ukapata kibali. Sasa ikawa hata nikifika tu kanisani watu wananiambia komando, tuimbie komando. Kupitia ule wimbo. Kwa hiyo wimbo ukanipa jina la komando. Kwanza tulikuwa tunaita makomando, makomando kwa sababu nilikuwa na vijana wangu madensa. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kundi, yani tulikuwa tunafanya kazi kama kundi. Yes, kwa hiyo tulikuwa tunaita makomando wa Yesu, lakini mwisho wa siku likawa ndo jina. Na baada ya kusimama mimi kama mimi, basi ikawa Komando wa Yesu. Yes.
Safi, na ndo kama ulitumia sasa huku kote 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 likaa tayari limesambaa.
Yeah, kwa sababu ndo jina ambalo lilisambaa. Yaani kuna wakati hata nikitaja jina langu halisi watu hawanielewi.
Sasa tupe halisi hapa.
Halisi pia ni jina ambalo pia linawashangaza watu.
Tuambie tushangaze.
Lakini jina langu halisi ni Ya Mungu Mengi Shon.
Ya Mungu Mengi Shoni.
Yes, Ya Mungu Mengi Shon.
Sawa sawa.
Pia hilo pia ni jina la tukio pia, kwa sababu sikufanikiwa kumuona mama yangu mzazi, hata yeye pia kuniona. Kwa hiyo hatukuonana. Ya kifupi ilikuwa yani nilizaliwa katika miezi ambayo ilikuwa haijaruhusu, yani wanasema unajua mwanadamu kawaida unazaliwa baada ya miezi 9.
Bado.
Sasa mimi nilikuwa bado, alafu mama akapitia kwenye changamoto fulani hivyo akamfanyia operation akiwa tayari ni maiti ujue. Kwa hiyo watu wakasema lakini je, huyu mtoto atakuwa kweli? Lakini watu wakasema huwezi jua ya Mungu ni.
Mengi.
Ilikuwa ndo jina. Kwa hiyo nikawa naitwa Ya Mungu Mengi mpaka sasa mimi ni Ya Mungu Mengi, na kweli Ya Mungu Mengi.
Aise. Safi sana. Anaitwa Ya Mungu Mengi, ili jina lake kabisa natural, lakini Komando wa Yesu ni jina ambalo anatumia kwenye huduma.
Yes.
Kama hii ni albamu yake ambayo inaitwa Moyo, na ni albamu nzuri kiukweli. Mimi nimepata kusikiliza nyimbo zake zote humu. Ana sauti nzuri, anaimba vizuri, kila kitu kiko vizuri. Cha msingi ni hicho.
Yes.
Lakini hebu tuambie kwa nini umeandika Moyo? Alafu hapa pia umeweka na kopa kwenye hii Moyo.
Kwanza kabisa wimbo kama wimbo unaitwa Moyo. Umeelewa eh? Kwa sababu unajua changamoto mimi huwa zinanipa nyimbo.
Ndio.
Changamoto. Kwa sababu hata wimbo wa wimbo huu ni changamoto ambayo nilipitia mpaka nikawa nasema why? Why me? Kwa nini sasa? Mimi tu. Kwa hiyo nikasema kwa wimbo huu uzifutwe. Umeelewa?
Ndio.
Pia moyo pia ni changamoto ambayo nimepitia, moyo wangu ukawa unatapatapa. Sijui nifanye, sijui ningerudi kule nilikotoka, si nikamwambia moyo, moyo, moyo tulia.
Oh.
Umeelewa? Kwa hiyo nikawa nasema na moyo sasa kwamba hayo majaribu nayopitia yana mwisho, moyo tulia, msaada wako utatoka wapi?
Mbinguni.
Yes, kwa hiyo yani wimbo ambao nazungumza na moyo wangu mimi kama mimi. Kwa sababu ukishaumiliki moyo wako, unajua maana ya kumiliki, yani unakuwa unauendesha kwamba usiende hivi. Simama hivi. Mengi utayashinda.
Sawa sawa.
Yes.
Na mpaka sasa hivi kwenye huduma yako kitu gani ambacho unakiona kinakupa nafasi kubwa sana, watu wanakufahamu sana kupitia kazi zako?
Ya kwanza ni kibali tu.
Ni kibali.
Yes.
Kwa hiyo kibali kinakusaidia wewe kufanya vitu vizuri, mambo yako kwenda sawa.
Yeah, kibali. Yeah, kwa sasa nikatoa kazi, nikawa hata sija, yani unajua sasa hivi watu wanasogezwa na promotion, hela, nini vitu kama hivyo.
Sana.
Lakini unapoona kwamba huduma yako inasogezwa na kibali, sio hela, japokuwa hela inaweza kufanya lakini sio hela. Naposema sio hela namaanisha kwamba si kama wanavyofanya wengine. Umeelewa? Kwa sababu ndio maana unakuta hata mnaweza nikatoa wimbo mzuri, video ikawa kawaida, kwa sababu hela ya kufanya vile ninavyotamani kama wanavyofanya wengine, natamani lakini nashindwa. Lakini mwisho wa siku unakuta wimbo unapenya, unapenya. Kwa hiyo ni kibali. Yes.
Safi sana. Na kwenye mitandao ya kijamii wanakupata vipi? Lakini pia YouTube yako wanakupata vipi, na kuna wimbo gani pia YouTube, na mawasiliano yako wakitaka kuzungumza na Komando wa Yesu wanakupata vipi?
Kwenye mitandao yote andika Komando wa Yesu, ni namaanisha YouTube andika Komando wa Yesu. Ya, kwenye Facebook, Instagram yote ni Komando wa Yesu.
Ndio.
Na namba zangu za mawasiliano za WhatsApp ni 0679 77 22 48. Narudia tena ni 0679 77 22 48.
Tunatamani sana utupe akapela hapa ndani tuweze kubarikiwa na mambo mengine kama hayo, lakini kumbuka tu kazi yake hii hapa ya wimbo inapatikana madukani.
Yes. Madukani sijapeleka kule madukani.
Madukani bado hujapeleka, lakini kuna namba zake za simu hapa alizotaja pia, ukizipata hizo utampata Komando pamoja na kazi yake.
Yes.
Hii hapa bado haijatoka, inaitwa Moyo, ila wimbo wa Mambo Yamebadilika uko YouTube, unaweza pia ukapata nafasi ya kuweza kutazama Komando wa Yesu. Tunatamani utupe akapela.
Yeah. Kwa wimbo huu magonjwa yaachie, mwanao Baba, nimeteseka muda mrefu, waganga wote nimemaliza, umebaki wewe Baba, wimbo huu uniponye.
Huyu ni Komando wa Yesu kama ambavyo umemsikiliza vizuri, na ana kazi njema sana ambazo anafanya. Mimi Komando nikushukuru sana kufika hapa. Mungu akubariki sana, nimefurahi sana kuweza kukuona tena mara hii nyingine, na nitazidi pia kukuona na kuwasiliana ili tupate habari nyingine.
Asante sana. Amen, amen.
Mungu akubariki sana.
Basi vizuri sana, mimi nashukuru sana sana sana. Yaani Mungu awabariki, maana hata kwa nafasi hii ni kwa neema na rehema.
Rehema,